Serikali imetoa mafunzo kwa wakuu wa idara na vitengo vya TEHAMA serikalini kuhusu umuhimu wa utekelezaji wa sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019. Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Mkurugenzi wa Idara ya Usimamizi wa Rasilimali Watu ACP Ibrahim Maumi ametoa wito kwa taasisi za umma.
Tumepata sheria ndio, lakini ni vizuri sasa kila taasisi ikachukua jukumu la kuwaelewesha na kuwaelimisha watumishi wa kada zote ili wawe na ufahamu wa pamoja wa namna ya kuifahamu sheria hii ili kuweza kuepuka athari ambazo zinaweza zikatokeza za kujitokeza ambazo zitatokana na kutokuzingatia sheria hii.
ACP Maumi anazungumzia changamoto na kutoa angalizo kwa washiriki.
Tunajua tuna changamoto nyingi sasa hivi, kuna masuala ya usalama mitandaoni, mtasikia namna serikali ilivyojipanga, usalama kwenye miundombinu yetu na mifumo. Ni vizuri tukasikiliza kwa umakini wake tuweze kujua hilo, lakini tuangalie sasa sheria zingine zinazoambatana na sheria hii. Siku zote sheria huwa haikai sheria kipeke yake. Najua wenzetu watatu highlight, watakuwa na linki na sheria zingine. Muulize pale mnapotaka kupata ufasaha wa kila jambo, ili mwisho wa safari tuweze kusema tumekuwa sehemu ya mabadiliko ambayo serikali imekuwa ikiyafanya kwa muda mrefu.
Hapa ACP Maumi anaelezea umuhimu wa uwepo wa wataalamu wa TEHAMA serikalini.
Sisi tunasema watu wa TEHAMA kazi yetu kubwa ni kusupport business process za taasisi zetu. Kwa hiyo kila unaposikiliza ni vizuri ukaona ni namna gani sheria hii imekusaidia wewe binafsi kama mkuu wa idara au kitengo, ili ukiondoka hapa uweze kufanya hata maboresho kwenye maeneo ambayo taasisi yako inafanya shughuli za msingi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TEHAMA serikalini Bwana Priscus Kiwango anazungumzia lengo la serikali kutoa mafunzo hayo kwa wakuu wa idara na vitengo vya TEHAMA.
Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ni ya siku moja na ni kuhusu sheria serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na kanuni zake. Ni sehemu ya juhudi ya ofisi yako katika kuimarisha matumizi ya serikali mtandao serikalini kwa lengo la kuongeza tija, ufanisi katika utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma.